Milioni mambo yenu si haba.
E bana, fresh fire moto toto. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi ametuwezesha tumekutana nikiwa kama balozi wa Glanti.
Ndio.
Pasi na shaka na yote tuko maeneo ya Coco Beach kama kawaida. Simba sisi ndo watu wa kwanza wa kuanzisha kila jambo linalohusiana na mambo ya soka hapa Tanzania. Nafikiri nachotaka kuambia kwa hapa faida wana Simba ambacho kitu labda alikuwa akielewi katika maisha yao ya soka Tanzania. Wakaelewe kwamba sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza kabisa ya kuvaa viatu, timu ya kwanza kuvaa soksi, timu ya kwanza kuvaa bukta, timu ya kwanza kuvaa fulana za jezi na ndio timu ya kwanza kupanda aeroplane kwenda nje.
Sawa sawa.
Simba Sports. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya sisi lazima tutagezewa, lakini sio mbaya hata mtu akikugezea katika staili zote nilizozitaja hizo hapo. Sasa kwa mfano sasa hivi, kwa mfano watu wangekuwa bado wanacheza vidali wazi hadi leo singekuwa fedha na ziaka. Kwa hiyo hata tunayofanya sisi ndio wa kwanza kabisa kuanzisha kama hivi unavyotuona Coco Beach. Tulikuwa katika mazingira yale ya kwetu kule Uswahilini, Mbagala wapi wameweza kutugezea gezea, ambapo wao walishasema watu tugezea kwa vitu vyote hivyo hapo watakuwa wamekaa tu maofisini, lakini kitu kizuri sio mbaya na mwenzako akugezea. Nashukuru na wao wametugezea, kimekuwa kwao vile kizuri. Sio mbaya kibile. Tuko Coco Beach na sisi ndio timu ya kwanza kuwa Coco Beach. Najua nao watagezea, lakini nachoambia ile kidogo la Coco Beach kidogo watu wachache kidogo ambao wasitugezegezee kila kitu, nao plani vitu vyao.
Sawa.
Siwe tena kama yule wanamuita Zuena, kila kitu nao wanageuka geuka, hapana. Kwa hiyo nachokwambia ndugu yangu ndo kama hivyo tunaona nia na mazumuni, tuko hapa Coco Beach katika kuhamasishana wana Simba wengi. Tuje Lupaso, tuje kwa wingi Lupaso, tutapisha uwanja wetu. Na imani wana Simba wanaelewa Lupaso sisi lazima tupate alama tatu. Kwa hiyo hicho sina mengi kivile kakaangu leo.
Bwana, Vipers wanatua katika dimba ambalo hatokagi mtu kizembe kizembe na mtwanga nyumbani anakuja sasa ugenini huku. Hebu tuambie wenyewe mmemwandalia surprise ya aina gani Pasi Milioni?
Hawa wajipange waelewe sisi target yetu ni alama tatu muhimu, na Mungu akitujalia tutapata alama tatu. Kwa pasi na shaka na yote. Nachoambia waje na nidhamu, waje na heshima pale, nafikiri wenyewe wanapaelewa Lupaso jinsi palivyo. Na imani tutapata sisi matokeo wakija ya ushindi mdogo, kama wakija na nidhamu. Kama watakuja kichwa kichwa, wakija bila nidhamu watakula za kutosha.
Ndio. Ushindi mdogo Pasi Milioni kama bao ngapi hivi?
Ania na mzuni mimi najua kabisa tutapata goli 3, 4 na kuendelea kama wakijipindua. Sana sana 5. Kama wakija na nidhamu watakula 5, lakini kama wakija kichwa kichwa watakula hata 7, 8, vitu vya kawaida.
Hawa Vipers. Bao 8.
Tumejipanga kaka, tumejipanga. Hata ukiangalia hata ndugu zetu wengi wengi huwezi kuamini, hata rafiki yangu leo London ameingia hapa Hussein Alaleni.
Ah, cha utani wewe.
Ukija ukiangalia Mao Kigamboni amejipanga na squad yake.
Ndio.
Rafiki yangu wa Isaji Mwakalundwa yule wa Mbeya, yeye anafanya kazi wake wote wale.
Ndio. Ndio.
Wa Mbeya ni hoteli wa hapo hapa Dar es Salaam wote wamejipanga.
Ndio.
Kwa hiyo licha hiyo wako wa Dodoma kina Joseph Mbonea Josia wapo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wamejipanga kwa ajili ya kuja, wakina Amini Kilama, Kagera huko, watu wengi wa mikoa yote ya Dar es Salaam, wa nje ya Dar es Salaam wamekuja kwa ajili ya kuitapisha Lupaso. Hii mechi ni ya kitaifa, ni shughuli ya kitaifa, kila mtu analelewa, tunapeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na imani Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata alama tatu kakangu. Sema kwenye magoli hapa atakuwa mengi.
Magoli lazima yawe mengi.
Ndio maana yake yote kwa yote nawaachia viongozi wangu wakiongozwa na Master Plan Try Again, Alhaji mwekezaji wetu Mo na imani kabisa, Mo Gula Mdeuji Simba na imani tutapata matokeo pasi na shaka yote.
Ndio. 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 Lazima mtu akae.
Na imani CEO wetu mwenye weledi mpira na uelewa kama hivi unavyomuona anavyotembea tembea kwenye makampuni kuhamasisha watu waje uwanjani kwa wingi. Imani Kajula na muamini mno, tumepata CEO moja bonge masters yule, alitoka Babla madigrii, huyu sasa hivi ma masters. Kwa hiyo na imani tutafanikiwa tu.
Ni maelimu juu ya maelimu
Ndio maana yake. Unajua vitu vingine vinahitaji elimu, vinahitaji elimu. Kwa hiyo timu tulipotoka nayo kule tunapokwenda nayo kwingine kabisa sasa hivi huko mambo ma laptop ndio maana yake sote na midaftari daftari tushatoka.
Sawa. Sawa. Bwana, kuna watu wanasema kwamba hizi ni mbwembwe tu, kipigo kiko pale pale.
Hapana, mara nyingi mimi ndio maana kuaga na slogan yangu ya kusema mshamba elewi.
Sawa sawa.
Wewe ukitaka kujua Kigamboni nzima inajua kina Mao Kigamboni wote hapo.
Ndio.
Watu wamejaa. Yaani huko hapa Lupaso atoki mtu kakangu.
Atoki mtu.
Kwa hiyo mimi ninachokuambia wao wanaosema haya wataona hilo pira tutakalopiga, tutapiga pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Hakuna kilulu cha kijani wala cha njano. Nyekundu na nyeupe tu kakaangu.
Bwana, Pasi Milioni, watu watakusikia neno moja ambalo kwako wewe. Tupe msemo kuelekea mechi ya Vipers. Tupe msemo watu waende nao.
Anachoambia tu kichwa cha nyoka kibebi mzigo, sio na wasiwasi na yote. Simba sio kuku na Simba nyatiwi kakaangu.
Kazi wanayo.
Wanayo kakangu moto mchibuyu.
Moto?
Moto mchibuyu hawatoke.
Maana yake
Moto kwenye kibuyu kinawaka tu muda wote kakaangu.
moto mchibuyu.
Si unajua tumekuja kufuata ile pumzi huko, kunapata pumzi yenyewe. Tunaenda kuwapumulia, tunapelekea pumzi ya moto huko Lupaso.
Bwana, umetisha sana Pasi Milioni.
Moja pamoja pamoja kakaangu, shamba elewe.